Hii ni K-News habari.
Makamu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amesema kama chama hicho kiko tayari kushiriki uchaguzi mkuu iwapo tutafanyika mabadiliko ya msingi kwenye mfumo wa uchaguzi, hata kama mwenyekiti wao Tundu Lissu atakuwa bado mahabusu. Akizungumza katika mahojiano maalum na mtangazaji Wilberforce Ngoto kupitia kipindi cha maswali na majibu ya Jambo TV, Heche amesisitiza kuwa Chadema haijakata tamaa na itaendelea kutumia kila fursa ikiwemo mahakama kufichua maovu ya mfumo wa sasa hata kama ushindi hautotokea moja kwa moja. Akielezea dhamira ya chama katika kushiriki uchaguzi endapo mageuzi yatafanyika, Heche alifichua kuwa Chadema iko tayari kumteua Lissu kuwa mgombea urais hata akiwa mahabusu. "Mimi nitarudi jimboni kwangu, nitajaza fomu na ubunge na kuwaomba wananchi wanifanyie kampeni ya ubunge, huku mimi nikifanya kampeni ya mgombea urais nchi nzima." Hicho ndicho ambacho amekizungumza John Heche kuhusiana na kile ambacho kimeonekana kuendelea. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema kuna viongozi wa ajabu sana, yaani wanarahisisha Chadema kuwa chama cha kidikteta badala ya kuwa chama cha demokrasia. Kwa hiyo Lissu alishateuliwa tayari kugombea. Mwingine sema ni swala la kurekebisha nini kinaweza kufanyika katika kituo cha kupiga kura. Moja, matokeo ya usaili lazima yatangazwe na kuthibitishwa pale pale katika kituo cha kupiga kura. Mbili, kila wakala lazima apate nakala ya matokeo ya uchaguzi pale pale katika kituo cha kupiga kura na matokeo yaweze kuwekwa hadharani. Lakini mwingine sema namna mwandishi wa habari wamekuwa wakiendelea kuripoti taarifa hizi kweli kweli. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimeonekana kuendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumehitajika haja kubwa pia ya kuweza kuona ni kwa namna gani hizi taarifa zinaendelea.
Hii ni K-News habari.